Shirika lisilo la kiserikali la PeaceNet Kenya na USAID Nawiri limeandaa warsha ya siku mbili eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini, kusherehekea juhudi zinazofanikishwa kuleta amani katika eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye warsha hiyo yenye mada Do No Harm, mkurugenzi mkuu wa PeaceNet Kenya Kubai Kahara amesema warsha hiyo pia itajumuisha mafunzo yanayohamasisha kuhusu kutojihami pamoja na kusherehekea utulivu unaoshuhudiwa eneo la Baragoi. Aidha, Kubai amesema sherehe hiyo itafungamanishwa pamoja na siku ya kusherehekea amani duniani siku ya Alhamisi kama njia moja ya kutoa shukurani kwa wakaazi pamoja na viongozi wa eneo hilo kwa ushirikiano wao wa kuleta amani.
Peace that is in Baragoi. We as actors, we have done a good job to bring the communities that were warring in Baragoi for the last 30 years, that is Samburu and Turkana. And we are a number of actors, plus the county government. The actors that are meeting today brings Interpeace. We have also Nawiri, who are the host. We also have NRT, we have COPAD, and many others.
Kileo tumekuja kufanya training on do no harm, lakini cha muhimu sana na sababu yenye tuko hapa Baragoi kwa sasa ni kusherehekea ile amani imepatikana, yes, kutokana na interventions ya organizations tofauti.
Naongelelea kama wamama wa Samburu County. Tuko na furaha sana kwa sababu for the first time in history Baragoi iko na amani. For the last few months tunataka kushukuru president wetu William Ruto kwa kuleta amani. Alisema amani lazima ikuwe Baragoi, na for sure tumeona amani iko Baragoi.
Mpango wa elimu magazetini unaoendeshwa na shirika la